Mwanantala Update.
Nisiseme, ndani ya miaka 5 Rais Magufuli amevunja rekodi, ameandika historia. Na ninasema maneno machache kwa ushahidi. Moja, sisi kukusanyika hapa inaitwa bumper to bumper, bega kwa bega. Ni uthibitisho tosha kwamba ndugu yetu Magufuli ametuongoza kushinda vita ya kidunia. Imewasumbua wakubwa wa ulimwengu, lakini hapa Tanzania tumeishinda kwa kishindo. Hapa majirani zetu Kenya, hapa mpaka saizi kila mtu yuko na barakoa namna hii. Angalia watu hapa, mtazame jirani yako, punga mkono namna hii, punga mkono namna hii. Hebu mpigie Mungu wa mbinguni makofi kwa shukrani. Hebu mpigie makofi Magufuli kwa kujiamini na kumwamini Mungu. Sasa niseme nisiseme, kama Magufuli hata korona imekula kona. Sembuse hawa ndugu zangu hawa. Miaka 30 reli hii imekufa. Yaani mzee Nyerere kaondoka, akaja mzee Mwinyi mwaka 89 reli hapa, treni ya abiria hamna kitu, mwaka 89. Maana yake ameondoka mzee Mwinyi hamna, amekuja mzee Mkapa, Mwenyezi Mungu mlaze mahali pema peponi, hamna. Amekuja mzee Kikwete, amekuja jembe chuma kutoka Kenya. Chombo kimefika kijafika? Kimefika kijafika? Sasa kama miaka 5 treni imefika Arusha, na nikwambie mpango wetu.
Apige honi tena, apige honi, apige honi.
Dereva piga honi mara moja. Nasema woyo, woyo, woyo. Nataka niseme jambo moja, nilonge nisilonge. Ndani ya miaka 5 Rais Magufuli kafanya mambo hayakuwezekana tangu Mwalimu ondoke. Ndani ya miaka 5 nchi hii hapa Arusha, nyinyi mashahidi, maji ilikuwa tatizo. Leo tuna mradi wa bilioni 500 na nimekuja mabomba yanaendelea kutandikwa mpaka huko. Nani kama Magufuli? Ila hapa Arusha tuambiane ukweli, maana mimi ni mlezi wa mkoa huu wa Chama cha Mapinduzi. Tatizo mlikosea connection ya waya mlikosea. Mmenisoma mjanisoma? Connection hapa ilikuwa tatizo. Hapa tunataka mtu ambaye simu yake moja mzee baba anasikia. Hapa hatutaki mtu wa kupiga porojo na maneno. Huu mji wa kimataifa, huu mji wa kibiashara, tunataka mtu msomi anatambua changamoto zetu. Akipiga simu yake moja, mzee baba Magufuli anateremsha mambo hapa. Tunachosema, tunapenda siasa za ushindani na demokrasia ya vyama vingi, lakini inapokuja kwenye maendeleo, ndugu zangu, asikwambie, asidanganye mtu, ni chama chetu cha Mapinduzi. Hili treni la abiria linakuja hapa, hiyo ya mizigo imekwisha kufika hapa, ndege 11, maji kama yote, shule ni mashahidi, vituo vya afya zaidi ya 1000, wakina mama, dada zetu, mashangazi, huduma za afya, kujifungua kama kote. Lakini yuko ndugu yangu mmoja alipata matatizo, tukalaani, tukamwombea kwa Mungu apone, arudi nyumbani.
Amekaa miaka 3, amerudi hata haulizi jamani kulikoni. Anaanza kuzungumza mambo asiyojua.
Pole yake huyo.
Amekuja anauliza, kwani mbona mabwawa yako tangu zamani? Nataka nimjibu kidogo leo. Nimjibu au nisimjibu? Nimjibu au nisimjibu? Nataka kumwambia wakati Rais Magufuli anaingia hapa, umeme ulikuwa sio wa uhakika, unakatika katika muda wote. Nataka niwaambie wakati Rais Magufuli anaingia madarakani, vijiji vilivyokuwa na umeme vilikuwa 2000 tu. Leo hii ndani ya miaka 5 vijiji vyenye umeme nchi nzima ni 10,000 na tumebakisha buku mbili ngoma tumalize. Nataka niwaambie kwamba wakati Magufuli anaingia madarakani, mabwawa yale ya kuzalisha umeme walikuwa wanazingua na kuyachakachua. Leo tunajenga bwawa kubwa Afrika Mashariki, Stiegler's Gorge, bwawa la Mwalimu Nyerere, na litatoa umeme kwa ziada na mwingine tutauza. Haijapata kutokea toka Mzee Nyerere. Nataka mnipelekee salamu, aelewe nchi hii sio ya maigizo. Kama ni maigizo, tumpeleke Kaole kwenye nyumba ya sanaa. Hawa wana kitu gani hawa? Wamekaa miaka 25 hata ofisi makao makuu hakuna, mmepanga mpaka leo. Nini bwana? Niendelee au nisiendelee? Ng'ara maendeleo, ng'ara! Ng'ara Magufuli, ng'ara! CCM oye! Na nataka niseme kwa uchache, kwa sababu jamaa mtu mwingi wa tantalila nyingi hapa. Kwa maana mmekosa maendeleo muda mrefu, lakini sisi tukaingia wazee wa chama tukatoa maendeleo hapa. Tumemletea kidume hapa, Achomoi yule, Achomoi, mwambie Achomoi, Achomoi. Na nataka mshauri, nataka wangapi wanajitolea kunipelekea salamu kwa kipunga mkono hivi? Mkamwambie ile kazi ya zamani asithubutu kurudia. Ile kazi ya zamani asithubutu. Asifikiri kipindi hiki kama zamani. Sasa hivi tunamsihi aanze biashara ndogo ndogo hizi, tutamsaidia mkopo, lakini mzaha wa maendeleo kwa watu wa Arusha mzaha wa maendeleo kwa watu wa Arusha ume. Haiwezekani unafanya mkutano wa hadhara unakwenda kusimulia watu, oh, unajua maisha ya jela kule, jela, oh, jela, jela kubaya, jela ni mateso. Tulikutuma ukosee kwenda jela, basi angetuambia yote aliyojifunza. Oh, jela, jela kubaya, jela ni mateso. Yule kuna mambo yule hajasema kule alipata. CCM oye! Leo tumekuja kukagua utekelezaji wa ilani ya CCM kuhakikisha ya kwamba hiki chuma kinafika Arusha mchana kweupe na wananchi mmekipokea. Asanteni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Lakini neno la mwisho, rai yangu kwenu, kesho kutwa kampeni zaanza, tukailinde amani yetu, tukaitetee amani yetu, tukashikamane wamoja kama taifa la Tanzania. Asikudanganye mtu kwamba damu itamwagika mawe. Jaribu kumwaga mkojo nikufundishe adabu. Ng'ara CCM, ng'ara. Ombi langu la mwisho, tumpatie ndugu Magufuli kijana ambaye ataweza kumsaidia hapa moja kwa moja, ambaye atashirikiana na uongozi wa chama mkoa na serikali kuleta maendeleo haraka kwa watu wa Arusha. Muda ukifika tutakuja kuwaomba, lakini hebu nijue jamani, mmenielewa au hamjanielewa?
Punga mkono namna hii, punga mkono namna hii. Nipelekeni salamu, asanteni na Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Mwanantala Update.